Doreen, mdogo wangu, ni nini kimekusibu mpaka unafanya maamuzi ambayo ni magumu na hayastahili kabisa katika ulimwengu huu?
Kaka, ni bora hata ungeniacha tu nimalizie kile ambacho nimekianzisha kuliko kuja kuniuliza maswali yako ambayo yanaendelea kuchoma moyo wangu.
No. Nia yangu si kukuumiza, isipokuwa nataka nijue kiini. Nini shida ambayo nini kinakufanya mpaka ufikie maamuzi kama yale?
Umefurahishwa na hiyo taarifa?
Hapana ndugu yangu. Isipokuwa kuna kitu lazima ukifahamu.
Kitu?
Yeah.
Kitu gani?
Sitaki kuamini kwamba juzi nililewa sana kiasi cha kwamba mpaka nikatoa utupu wangu mbele za watu na kujisaidia.
Ulidhalilika ndugu yangu, kakibamia kali. Shemeji anavumilia mengi.
Ndio unazingua. Shemeji yako anajua utamu wangu na ndio maana mpaka leo niko naye.
Bora sija kujitaji.
Sio mbaya.
Sema nini? Jitahidi ndugu yangu kwa sababu mazingira unayotumia kile kichao inafikia tu utazama.
Acha kumwambia kistaarabu, bwana, pombe hazikufai. Acha.
Ndio kawaida. Ila nimekumbuka kitu. Mwenzangu ushameza dawa?
Halo ndugu yangu, ndo unanikumbusha, nilisahau kabisa. Lakini uzuri huwa anatembea nazo. Vipi wewe mwenzangu, umeshameza?
Ah, mezi wako. Hapa nilikuwa nakukumbusha mwanachama mwenzangu ili tuweze kutimiza wajibu.
Basi ni vizuri ndugu yangu, tumeze dawa ili tuweke afya zetu sawa.
Kwa kweli.
Ninachokiona hapa ninaota ama ndo uhalisia wenyewe? Hivi ina maana nyinyi wawili mmeasi?
Shemeji.
Wewe unacheka nini?
Baby, mimi ndo nanifurahisha sana.
Anakufurahisha nini?
Eti kisa nimeweka vidonge vyangu hapa vya HIV. Basi ananiminyaminya kwa sababu kakuona wewe nimevitoa ili usivione. Haya, navitoa ndugu yangu, umeridhika? Nimevitoa.
Najua kuna kitu sikielewi. Yaani sitaki kuamini mpaka wewe, ina maana wote nyinyi ni waathirika. Inawezekanaje? Bila namfahamu mna mahusiano ya muda mrefu. Kama yeye anakunywa dawa, na maana wewe umeathirika. Lakini sasa swali linabaki, basi nilikuwa najua unaenda kumtoa yule dada kale kadada damu pale hospitali jamani.
Ni kweli Mende, mimi si mwathirika na ndio maana nimeweza kumtolea ile binti damu. Mimi na Duli ni wa muda mrefu sana, lakini kabla hatujawa na mahusiano tulienda kituo cha afya tukapima, mwenzangu akagundulika na virusi vya ukimwi. Mende, kitu usichokijua ni kwamba hatukuishia kituo kimoja tu, bali tulizunguka hadi vituo vingapi? Vitano. Bado jibu likawa ni lile lile, ni moja, kwamba yeye ni mwathirika na mimi si mwathirika. Kwa hiyo tulipata ushauri wa madaktari jinsi ya kuishi na mwenzangu ambaye tayari ana virusi vya ukimwi na mimi ambaye sina virusi vya ukimwi. Tumeshauriwa, kwa hiyo na uwezo wa kuishi naye kivyovyote vile, na bado anaweza kuwa ni mume wangu. Sina nipate hapo ukimwi, yaani kuna uwezekano mkubwa
Na kuna uwezekano mkaendelea kuishi hivi na yaani mkaendelea kuishi hivi na wewe usiathirike.
naweza kuishi naye, na tangu hapo sisi tuna furaha kwenye mapenzi yetu.
Hey, lakini pia jambo lingine Mende, unajua kuathirika ni sawa na ugonjwa mwingine tu, ni ugonjwa kama magonjwa mengine, lakini watu wengi wanakuwa hawalifahamu hili. Ni kweli unaweza kuishi na mtu ambaye ameathirika na wewe usiathirika na usipate maradhi, ila kinachotakiwa ni kufuata ushauri na saa, kufika kwenye vituo vya afya, lakini pia pale pindi unapokutana na mpenzi wako au mwenzi wako, ni vizuri kumwandaa vizuri kabla ya kuingia. Unamwandaa, unahakikisha tayari amekuwa tayari kwa ajili ya tendo, kisha ndio unaweza kuingia katika tendo. Na haipaswi kufanya kama vile ni kukomoana, unatakiwa kufanya kama ni starehe. Unafanya ni starehe, hivyo huwezi kupata maradhi.
Na kingine, sababu kubwa kabisa ni kumsababisha mtu aliye karibu yetu kutujua sisi ni akina nani na tuna matatizo gani. Lengo tu kumwepusha, si umenielewa? Kumwepusha na madhara yasiyo ya lazima, ikiwemo mwanamke amenipenda, atanipenda akiwa anajua kwamba ninatumia nini na matatizo gani, kwamba mimi ni mwathirika, si umenielewa? Hivyo basi hatua atakayechukua kwa mapenzi yake lazima atahitaji kwenye kituo cha afya na yeye kupata maelekezo ya kuweza kuishi na mimi kama alivyokuambia shemeji, si umenielewa? Na kingine kwa rafiki zetu wa karibu ambao wanatuzunguka pia, anakuwa anatambua jambo kabisa kwamba ninapoishi na D lazima kuna vitu fulani natakiwa niepukane navyo, mfano kuchangia vitu vya ncha kali, si umenielewa? Viwembe, sindano, misumari, si umenielewa? Na vitu vingine ambavyo vinapelekea yeye kuweza kupata maambukizi kutoka kwangu, si umenielewa? Kwa hii ni funzo tosha kwamba kuathirika kwangu, si umenielewa, isiwe sababu ya kuumiza wengine. Kwa hichi kitu tulikaa mimi na ndugu yangu Duli tukaamua kukifanya kama hivi tulivyofanya hapa. Na kingine hii ilikuwa kama surprise kwako.
Aise, katika siku ambazo mmenitoa upofu, mmenifunua upeo, ni leo.
Mimi siwafichi. Yaani mwanzo nilivyoona kwanza nikaanza kuwaogopa sasa Mungu. Kila siku natembea na waathirika. Lakini haki ya Mungu nawaambieni, kwa elimu mlionipa leo mmenifungua. Na hii nawahakikishia hamjanifungua peke yangu. Kuna watu wengi sana mtaani kwenye jamii yetu wana mawazo kama yaliyokuwa ya kwangu. Na wengine wanadiriki kujificha bila kujua kwamba wanaenda kuwaumiza watu wengine.
Kweli. Sahihi.
I say, hili nitalichukua na mimi nitakuwa balozi wenu mzuri. Nitalitangaza popote pale nitakapokuwa na vijana wenzangu. Na jamani, mimi nashukuruni sana kwa somo la leo. Yaani nashukuruni sana.
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia kuwa hili tatizo nililonalo sio ndio mwisho wa maisha yangu?
Swadata kabisa. Unajua Doreen, kuathirika ni maradhi kama yalivyo maradhi mengine. Isipokuwa cha msingi ni wewe kurudi kituo cha afya upate maelekezo mazuri ya daktari. Bado una nafasi. Una nafasi ya kuota ndoto kubwa, ukazikamilisha na ukaja kuishi na maisha ya furaha sana baadaye.
Kweli?
Hakika kweli.
Asante